Na Mwana Steam TV, Mwana Steam Sport, karibu ndani ya Steam Sport. Hapa ndipo mahali pekee ambapo tunakwenda kujuzana mambo mbalimbali ya kimichezo yanayojiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi ni taarifa ya TFF kuhusiana na kufungiwa kwa uwanja wa Uhuru. Baada ya jana TFF kutoa taarifa kuwa uwanja wa Ali Hassan Mwinyi sasa unaruhusiwa kuweza kutumika kwa ajili ya mashindano ya ndani pamoja na NBC Premier League Championship pamoja na League 1. Leo hii TFF wanakuja na taarifa nyingine ambayo inasema TFF imeifungia uwanja wa Uhuru kuendelea na kutoa huduma ya kuweza kuchezwa katika uwanja huo. Taarifa inasema kama ifuatavyo. Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF imeufungia uwanja wa Uhuru Dar es Salaam kutumika kwa michezo ya ligi kwa kukosa vigezo vya kikanuni na sheria za mpira wa miguu. Miundombinu ya uwanja huo haikidhi matakwa ya kanuni kama ilivyoainishwa kwenye masharti ya kanuni ya leseni za klabu. Kufuatia uamuzi huo, timu zote zinazotumia uwanja huo kwa michezo yao ya nyumbani zitalazimika kutumia uwanja mwingine kama kanuni inavyoelekeza mpaka uwanja wao utakapofunguliwa baada ya kufanyiwa marekebisho na kukaguliwa na TFF. Imetolewa na Clifford Mario Ndimbo, ofisa habari na mawasiliano TFF, tarehe 23 mwezi wa 12 2023. Basi hii ndiyo taarifa ambayo Mwana Steam TV tumeona tukusogezee mara tu baada ya jana kuweza kuruhusu uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, na leo hii unakwenda kufungiwa uwanja wa Uhuru kutotumika kutokana na kutokidhi vigezo. Basi kama wewe utakuwa ni mara yako ya kwanza kuingia katika ukurasa wetu huu wa Steam TV, ni kuombe uweze kusubscribe kwa kubonyeza hilo neno limeandikwa subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem zitakazokuwa zikijiri ndani ya Steam TV. Basi hadi wakati mwingine, asante sana.
Kusahau tunatiwa nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa kuweza kufanya mambo ya upambaji kwa maharusi, pia kuweza kusuka misuko ya aina mbalimbali. Wanaseti nywele kwa staili tofauti tofauti, lakini pia wanatoa darasa kwa ajili ya kuweza kujifunza wale wanaopenda kujifunza urembo. Wale ambao wamemaliza kidato cha 4 na bado hawajajua wapi waelekee, usikate tamaa. Basi ipo Jema House of Beauty ambayo inatoa kozi za miezi mitatu mitatu kwa ada nafuu kabisa. Wapo Kimara Stopover, karibu kabisa na serikali ya mtaa, jengo la Kapinga. Ukifika tu Kimara Stopover karibu na stendi, ulizia jengo la Kapinga. Ukifika kwenye jengo la Kapinga, katika floor ya chini kabisa utakuta Jema House of Beauty, wapo mkabala pamoja na serikali ya mtaa wa